Yes, mbele ya kamera ninaye KIGEREGERE, lakini yuko na mwenzake huyu Magunia.
Ah, kaka, kaka niwie radhi kaka, mtutu mtutwe.
Mtutu mtutu, sio magunia.
No, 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 no.
Magunia hapa.
Unanikosea sana kaka.
Bwana KIGEREGERE inakuwa.
Mimi niseme kwanza nina raha, nina furaha na nazidi kunenepeana nenepeana, afu Yanga naye Engineer Hersi Ndundwando, yani engineer bana anazidi basi, anazidi kuongeza miraha miburudani basi ni hapa ni maana alivyomleta Haji Manara nikanenepa na kutakata juu. Sasa ameniletea tena vijana Privadinho Ally Kamwe, yani hapa basi najiona kabisa ni tipo tipo atetema mtarajiwa. Yani yani nazidi kuna, yani pale ule mlango itabidi baba mwenye nyumba, ninakuomba baba mwenye nyumba, nakuomba ule mlango uongeze basi upana kidogo, ili kusudi, maana sio kwa raha hizi anazotufanyia Engineer Hersi Said jamani.
Frame lazima iongezwe ya mlango.
Yanga Afrika sie Ally Kamwe wewe. Kijana hatumii nguvu nyingi Ila yeye silaha yake ulimi wake.
Kamwe.
Ulimi wake hatari, kamwili kembamba. Alafu siku mbili tukaja Yanga tayari kanauli na kutakata. Pwetelea mbali, achana na mambo ya unene, ila kasha nawili anang'aa na takata.
Mbona uzungumzie on trending?
Alafu wale kila nikiwaangalia ni kama mapacha ujue.
Wanafanana.
Privadinho Ally Kamwe. Alafu wakikaa hivi vile vimilimili vyao yani wale ukiwavalisha tu yani uniform unawapa na mabegi kama wanaenda shule.
Matwins fulani hivi.
Yani vimili vidogo, akili hatari, akili nyingi.
Nyingi. KIGEREGERE, Watani zako wanakuambia kwamba mpira sio wasemaji.
Yes.
Ally Kamwe na Priva hawachezi mpira. Mpira ni wachezaji.
Oh no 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 no, too much. Tatalira tatalira, too much. Oh no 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 no.
Too much.
Wanasema maneno hatuyataki sisi. Sisi tuwaambiaje? Hayo ni maneno ya mkosaji. Maneno ya mkosaji. Sisi Yanga toyapuza. Alikuja Haji Manara, mkasema nacheza namba ngapi? Tumewapiga nje ndani. Kombe la ngao ya jamii tukawapiga kwenye ligi, tukawapiga FA. Alafu bado mnasema wanacheza namba ngapi? Wanacheza namba ngapi mtaelewa. Na ndio maana Ally Kamwe ukiangalia na Ahmed Ally lugha wanazozitumia niseme nawapongeza sana na wasifu sana, ninawapa asilimia kama zote. Yani wao silaha ni ulimi, afu ulimi wao sasa wanautumia, yani anatoa neno ambalo linaendana na wakati. Usitoe neno, yani kuna zile, yani ile unamtania, kuna ule utani unatupia dongo man. You just tupia the dongo ambalo linakuwa sio la uzalishaji, ila analinganisha na ukweli. Akiambiwa bwana wewe kwa mfano Ally Kamwe leo na mnukuu, mheshimiwa mdomo koma, mheshimiwa afisa habari Ally Kamwe amesema kwamba kwa unono udhamini huu Yanga presence iliyopata wa thamani ya shilingi milioni 120 per year, yani kwa mwaka, ina maana timu zote mbili zinaenda kuwa vizuri.
Kumradhi kwanza. Kumradhi. Mamilioa.
Kwa hiyo kama kuna timu ambazo zinajizungumzia zinasema tutapata pa kupumulia, pa kujipatia uafadhali, zijipange.
Kaka.
Ina maana tayari yani hapo tayari umeshataniwa, sio mpaka tu akwambie sio pua kama pilipili hoho, masikio kama sentimita za bajaji, pepe. Ila yeye ana kautani, unapewa kaudongo ila kiroho safi, yani unataniwa mpaka mwenyewe unashukuru yani.
Okay. Ujio wa Ally Kamwe ndani ya Yanga. Maneno mengi yamezungumzwa jana, amezungumza kwenye interview, mashabiki wa Yanga wakafurahi, wamemsikiliza kijana wakasema
Sana. Sema mmefurahi, kwani mimi simo?
hapa tumepata msemaji ambaye yuko vizuri kichwani.
Of course.
Sasa unataka utuambie kwamba na uwaaminishe wana Yanga kwamba katika wasemaji ambao waliwahi kupita katika Yanga hakuna ambaye anaweza kufikia uwezo wa Ally Kamwe.
Of course. Sina maana hiyo, ila inategemea kila mmoja kwa wakati wake. Na ndio maana hata hao kina Al Ahly sijui Al Hilali tunaokwenda kucheza nao klabu bingwa, Walikuwa bora kwa enzi hizo. Unakuwa bora katika kipindi gani? Lakini kwa kipindi kama hiki sidhani kama kuna afisa habari wa vilabu hivi ambaye anaweza kukompea na Mheshimiwa Ally Kamwe, Mheshimiwa afisa habari Ally Kamwe. Unaona? Nani sasa? Unapokuja Yanga tu, ile kitendo tu cha kuwa Yanga tayari, yani Yanga, mimi ni Yanga, unakuwa ni bora. Kwa hiyo yeye ni bora, na ukiangalia utimamu wake wa akili, utimamu wake wa matamshi, yani yule jamaa amepangiliwa katika kupanga sentence, kupanga matamshi, maneno yanatokaje, sio tu purukutupu, unaanzia katikati unarudi kushoto unaenda kulia unamaliza mwanzo.
Professional.
Ah bwana.
Ni nani huyu ambaye anafanya hivyo sasa?
Katika viumbe vyote
Kuna mmoja ndio umemsikia anafanya hivyo, ni nani?
binadamu kambika kuliko vyote, umeshajua nani?
Wewe unataka uchonganishi wewe.
Kwa hiyo mimi nimesema tu. Kwa hiyo yani huyu afisa habari wetu yani anajua mpangilio wa sentensi, anaanzia mwanzo, katikati, mwisho. Sio mwingine unakuta mwingine kaanzia katikati anakuja mwisho anarudi mwanzo. Sasa unakuwa humuelewi.
Kwa hiyo unakwambia kuna yupo ambaye anaruka anafanya hivyo.
Utajaza nafasi zilizoachwa wazi, ila mimi yote kwa yote ni sana management yangu ya Young Africans. Nikiendelea kumnukuu mheshimiwa afisa habari Ally Kamwe wa Young Africans, afu nasahau tena. Alisema kwamba siku ambayo mashabiki na wanachama wa Young Africans walipofanya transformation, ifanya proper, nivumilie, kilikuja na boti
Aya, aya. Ay, ay, ay.
proper nini deformation.
Unaona? Ndio maana yale yale anakuja pale kwamba mpira una matokeo mangapi?
Zamani enzi hizo, sasa hivi yani sio kwa wachezaji tulionao. Tunasemaje sisi?
Hujamalizia proper
Proper transformation of course, yeah, tulishasoma sasa muda kuishangilia Yanga tu. Kwa hiyo Yanga wafanya proper mbona natamka afu na proper deformation.
Kaka.
Oh yeah, deformation, yeah.
Watajaza bwana.
Mtajaza.
proper.
Bwana nao unaona kazia sana. Kwa hiyo bwana, kwa hiyo niwaambieni ndugu wananchi, ndugu wana Yanga wenzangu, yes, I say, I'm telling you from my heart, yes, we are so good and we are going to we just pray to our Lord in order to help our Africans in order to kurareki at the group stage, yeah. Because we have we have quality players, yeah. You just like Mr. Mayele, Mr. Aziz Ki, you know, Mr. Faisal Toto Abdallah, you know.
Ndio sasa hivi ni kwenda.
Yeah, it means when you support Young Africa, English is coming on, yani inakuja yenyewe. Yes, hakuna haja ya kumaliza ada kwenda kupiga eti kozi ya Kiingereza na kati Yanga ipo. Alafu kitu kingine cha kuambia wana Yanga wenzangu, yani dunia nzima Yanga, isipokuwa wengine wanakuwa wapo huko waliko, wapo kimwili, ila kiroho tuko pamoja nao. Na ndio maana kila hata aliyezaliwa yule Donald Trump alipozaliwa siku ya kwanza aliita Yanga,
Ndio.
ila alipokuwa basi mwili ukamlazimisha kwenda kwenye timu hiyo anayoitaka, lakini kiroho tuko nao wote. Kwa mimi niwaambie Africans tatu ambapo tunakwenda kucheza na shooting nani ile Ruvu Shosti.
Umasau.
Wanahamu wanahamu, lakini wanagundu ya habibi, wanalilia bakola, watakutana na virungu. Wanahamu.